Mi kosa kubwa nilofanya kwanza kumchukulia mume dada yangu, cha pili kumwekea sumu dada yangu. Mi hiko ndo nakiona kosa kubwa sana nilomfanyia dada yangu popote alipo, huko alalako. Naomba nisamehe sana. Mi ni mdogo wake bado, na nitakuwepo bado ni mdogo wake.
Haya bwana, leo tuko na dada hapa ambaye yuko mbele, hakika anapendeza, anavutia, lakini kuna mengi ambaye anajutia kwenye moyo wake ambaye ameyafanya, lakini sio kwa makusudi, huenda kuna msukumo tu ambayo ulisababisha hayafanye hayo. Tunafahamu kuna vitu ambavyo mtu vinasukumwa, anajikuta tu anafanya, hususan katika jamii zetu za Kiafrika kuna mambo mengi sana ambayo yanatokea, imradi tu mambo yakawe sawa, tofauti na wenzetu wa Europe. Sasa hatatuambia anaitwa nani na ilikuwaje mpaka leo hii tuko naye sisi hapa. Habari dada?
Salama.
Kwema.
Kwema.
Tungependa kufahamu unaitwa nani, mkazi wa wapi?
Mimi naitwa Jacqueline. Mimi ni mkazi wa Morogoro. Hapa nimekuja kikazi tu.
Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Haya, tungependa kufahamu kutoka huko Morogoro mpaka leo hii uko na hapa, movement zote zilikuwa vipi?
Kama nilivyosema ni story kidogo ndefu, lakini sina budi kuiweka wazi. Sisi tumezaliwa watoto watatu, wawili wa kike, mmoja wa kiume. Yaani namaanisha dadangu mkubwa, nafuata mimi, mwingine mdogo wangu ni mwanafunzi bado. Dadangu alibahatika kuolewa, akazaa watoto wawili, yuko na mume wake. Na mimi nilibahatika kusomea usista. Mwenyezi Mungu aliniwekea katika usista kule, mdogo wangu mpaka sasa hivi bado yupo shule. Lakini kadri nilivyozidi kusoma au kadri nilivyozidi kusomea ule usista, miaka ilizidi kwenda, kapinduka mwaka, miaka miwili. Haikuwa bahati yangu kumaliza shule ya usista, nimeishia kati.
Na sababu ambayo ulifanya uishie katikati tunataka tufahamu sababu ilikuwa nini?
Ni ngumu. Yaani ni ngumu kuelezea sana historia ya maisha yangu, lakini sina budi nielezee kwa sababu imeshatokea na sitaki tena itokee kwa mtu mwingine yoyote. Ndio maana tunajifunza kutokana na makosa. Sababu kubwa iliyofanya mimi niache usista nilikuwa sababu ya mapenzi. Kama wanavyosema mapenzi yana nguvu sana. Na kwa sababu dini yetu hii wanasema ukishaacha mambo fulani ukienda kusomea usista, hapana. Ni lazima kwanza utoke katika maumbile, yani utoke katika nchi hii uende katika nchi nyingine. Yani hauruhusiwi kuwa na mwanaume kiufupi. Yani wewe inabidi wewe ni wewe ni wewe ni wewe. Umesomea usista, pale pale ndo nyumba yako, ndo kila kitu kwako. Ukienda kwa ndugu zako ni kusalimia tu. Kwa yani ushawishi tu wa mapenzi ulinifanya mimi niache usista, nikaingia katika mahusiano mengine.
Haya, sasa baada ya hapo kuacha kutokana na mambo ya mapenzi, tunataka tufahamu sasa ulianza kuishi vipi sasa kutoka huko mpaka kuingia sasa kwenye mambo ya mahusiano. Ilikuwaje? Tuelezee dada yetu Jacqueline.
Haikuwa rahisi sana kwa sababu nilishazoea sister nini kuingia katika sio niseme nini, lakini ilikuwa ni vigumu, yani iliniwia vigumu sana kwa sababu kuingia kwenye mahusiano afu ndo mara ya kwanza, alafu ni shemeji yangu. Watazamaji, fanyeni kama mnaona. Yaani unaingia kwenye mahusiano ambayo ni mume wa dada yako. Lakini kwenye mapenzi mimi sikuona hicho. Nilimpenda yule mwanaume, tukaanza kwanza, yani tulianza kwanza huku huku kabla mimi sijaacha kabisa usista, taratibu taratibu, mwisho wa siku mimi mpaka nikaacha kabisa. Nikazama kwa mwanaume, akanipangia chumba, tukawa tunaishi mimi na yeye. Dada
Na ulikuwa unajua kabisa ni mume wa dada?
Kabisa, namjua na tunajuana vizuri, lakini nguvu ya mapenzi, na nikitoka tu kanisani, stage ya kwanza kwa dada yangu, ni mwanaume wa kwanza nakutana naye ni yeye, mwenye maneno mazuri, ni nini, yeye ndio kila kitu alinishawishi mimi, tukaingia kwenye mapenzi.
Baada ya unasema ukiwa umeanzia kwenye kule kwenye usista, ukiwa unaenda unasoma chuo unarudi unakutana naye
Dadangu mimi anafanya kazi. Wale watoto wanakaa na dada wa kazi. Kwa hiyo nikiwa nikiendaga pale kuangalia watoto, kuwapa zawadi nini, namkuta dada kazi yupo bize, shemeji yeye ni mtu wa kurudi nyumbani saa 6. Kwa hiyo nikiwa nikiendaga pale kama nikikaa siku mbili, nakaa sana sana na shemeji yangu. Akiingia ndani hivi sometimes, yani kipindi cha kwanza iliniwia vigumu kwa sababu ndo mara ya kwanza. Lakini kadri ilivyozidi mimi kuzoea, basi ilikuwa mimi sikauki pale, siku mbili nisharudi. Alafu haikuwa mazoea hivyo. Wakati kwenye mwezi natoka labda siku mbili, lakini ikawa na yani kila pitapo wiki mimi naenda kumsalimia dada yangu. Dada vipi? Mbona umekuja siku mbili hivi nini? Hamna, nimekumisi. Kumbe kuna kitu ambacho kilikuwa kinaendelea mimi na shemeji yangu. Ndio maana kila baada ya wiki mimi naenda pale, nalala siku mbili, natoka.
Na ukisha yani ndo yakaanza mahusiano baada ya hapo. Baada ya ukawa unaenda kila wiki, baada ya kila wiki mahusiano ndo tayari yashaanza kujengeka.
Mahusiano yakaanza kujengeka kwa hapo, kwa sababu mimi ikiwa ndani hivi labda nasali, shemeji anakuja pale, tunapiga stori za kawaida. Sasa kwa yani ukiwa yani umekaa chumbani, shemeji yako akishakuja pale labda mpiga story, hata wewe mwenyewe kuna hisia fulani zinakuja. Kama yeye yani tuseme sawa, mimi nilikuwa nasomea usista, ila kuna hisia za mwanamke lazima na wewe zinakujia. Kwa unapatwa na kile ni kitu ambacho shemeji, lakini ukiangalia huku ni mwanaume, una hisia naye. Kwa hiyo ilinishawishi mimi kumtongoza shemeji yangu na niwe naye kimahusiano.
Ulimtongoza mwenyewe au yeye ndo alikutongoza?
Tuseme wote tulitongozana kwa sababu yeye anajua mimi ni shemeji yake na kila mara lazima aingie chumbani mwangu. Kwa akishaingia mule hawezi akaongea direct. Yaani aendi kabisa hivi. Kwa mimi mwenyewe ndo nakuwa na kishawishi cha kumshika, cha kumwambia hivi, mwisho wa siku tukaa kwenye mahusiano.
Haya, baada ya hapo sasa tunataka tufahamu vitu vyote ambavyo vilitokea sasa. Ehe. Baada ya hapo umesema akakupangia chumba, mkawa anakuja mnaishi pamoja. Ilikuwaje sasa hizo moment yote? Hiyo movement yote?
Mimi nina wivu kwa sababu sipendi uniache peke yangu usiku, kwa sababu sijazoea kulala peke yangu usiku. Na alivyokuwa anakuja pale kipindi amenipangia chumba, anakuja labda hivi asubuhi, mchana, anataka kuondoka kwa mke wake mapema. Sasa namwambia, kwa nini unafanya hivyo? Mimi mwenyewe ni mwanamke kama alivyokuwa yeye. Hapo nishasahau kuwa leo ni dada yangu. Amna bwana, sijawaangalia, amna bwana, utaenda kesho. Mara utafanya hivi. Kwa hiyo inapita labda siku moja na katika kwangu siku mbili, familia yake kule taratibu anaanza kuisahau. Kafikia sasa stage mimi mpaka namchukia kabisa dadangu, namchukia kabisa. Yani akija kwangu hivi, akiniongelesha hivi mimi namjibu vibaya, nikienda kwake mimi namnunia. Sasa ikafika stage mpaka anajiuliza, kwani nimemfanya nini? Au kuna kitu gani ambacho mimi nilichomfanya yule? Siku moja nilipatwa na hasira, yule mwanaume siku nzima alinizimia simu. Baada ya kunizimia simu, nikampata siku ya pili yake. Akanipigia kwenye simu yangu, vipi? Poa. Mbona umenizimia simu? Nikanamuuliza. Hamna, mke wangu si huyu, nimeshinda naye nyumbani. Nikamwambia, kwa mke wako na mimi ni yupi zaidi? Hamna bwana, hivi na hivi. Nikamwambia sasa nikwambie kitu. Kama umeamua kunizimia simu, kuwa mke wako ni bora, nitakuonyesha. Sasa akawa anajiuliza, atanionyesha kivipi? Akulala, akaja. Kwa nini uliniambia hivi? Nikamwambiaje? Si umeona mke wako ni bora sana kuliko mimi, si ndio? Mimi sikupenda. Kwa nini unizimie simu? Siku nzima tukuonana. Na haikuwa nini? Haikuwa ahadi yetu. Wakati inabidi kila siku mimi naye tukutane. Akasema basi usijali, sitorudia tena kosa. Nikirudia kosa ni adhibu. Nikamwambia sitakuadhibu wewe, ila nitawadhibu uwapendao. Tukawa kwenye moment ya kucheka, furaha ikarudi, tukaendelea mambo mengine.
Ukahisi wale ndo anawapenda zaidi kuliko wewe.
Of course, yani lazima uhisi hivyo kwa sababu mkewe mpaka ameshinda nyumbani amezima simu. Hata kama hajanizimia mimi, lakini hata ingekuwa ni yani ingekuwa kwa mtu mwingine, lazima tu angesema huyu kwa sababu mke wake yupo kanizimia simu.
Kwa hiyo ilivyozidi kwenda tukawa na mahusiano furaha, hasa mpaka wiki na katika ajenda tena kwake. Siku mke wake akishinda nyumbani anazima kabisa simu. Mimi chuki inazidi kuniongeza katika roho yangu. Kwa nini anifanyia hivi? Akati mimi nampenda. Afu ndio mwanaume wa kwanza mimi kumpenda na mwanaume wa kwanza kunitoa usichana wangu. Kwa hiyo nikawa nachukia, naumia. Nikasema sasa subiri. Leo akija huku mimi nitaenda kule. Usiku nimepanga kabisa, huyu nishamuita huku usiku aje huku, mimi niende kule kwake. Hapo akili yangu akilini ishanijia kabisa, huyu nikienda kwake nitafanya 1 2 3. Basi nikampigia, hello baby, vipi? Poa, mzima mzima. Nakuhitaji leo. Kwa nini? Nimekumisi. Basi sawa. Akame anasema basi sawa, nitakuja saa 12. Nikamwambia basi poa. Muda huo dadangu mimi yuko nyumbani. Nikamvizia yule saa 12 anatoka na mimi natoka. Anaenda kwake. Kwenda kule kwake nikawa nimebeba zawadi nyingi nyingi tu. Chocolate nini, maziwa hivi na hivi ya watoto. Lakini hapo hapo nikabeba na kikopo cha poison. Namaanisha ni sumu. Ile sumu yani sikujua na akili gani, lakini niliibeba. Nikasema subiri kwanza nione. Kaenda mpaka kule, dada akanifurahia nini. Na mimi nikawa nacheka vizuri, yani hasira zote zikanitoka kwanza kwa hapo. Nikawa naongea nao vizuri. Familia yangu nini, karibu nini, tumepika pale. Kidogo, bwana, leo nimemiss chakula chako mdogo wangu. Kama unavyojua ni siku nyingi labda mjaonana, wewe mwenyewe uingii jikoni. Basi sawa dada, wewe kaa pale mimi nakupikia. Shapa toto chocolate wako sebuleni wanacheza. Mimi nikaingia jikoni nikaanza kupika. Pale pale nikawa nikasema hiki chakula nampika, lakini idea yangu nilokuja nayo leo nimwekee mtu sumu. Kwa kipindi niko jikoni napika na nishamaliza kupika, nikaandaa sahani ya kwake na ya kwangu. Kaandaa sahani pale, tukaweka chakula, wali, nyama nini, na tukamimina juice kidogo kwenye viglasi. Mule mule kwenye glasi nikatia sumu kidogo. Huko natetemeka, lakini sina jinsi kwa sababu mwanaume nampenda sana na nishaingia kwenye nini moment ya mapenzi. Basi umemaliza, mbona haraka hivyo? Nikamwambia mwenyewe nina njaa sana, sijala. Akacheka, tukakaa mezani pale tukawa tunafurahi, tukawa tunakula taratibu taratibu. Kipindi tunaanza kula chakula, tunapiga stori, tunakumbushana stori za udogoni, makuzi yetu nini. Ila wewe kwa upendi shule, mimi sijui nini, ni mambo ya udogoni mengi sana. Lakini kidogo nikampa juice pale na mimi nikachukua juice. Karibu dada, asante. Anavyoanza kunywa tu ile juice, nikasema hapa safi sana. Hapa nimemweza. Kwa nikamwambia dada, mimi hapa hapa nimeshiba. Kala matonge mawili matatu, nikasema dada mimi nimeshiba. Naomba nikuache. Mbona mapema sana? Nikamwambia hamna, mlango sijaufunga vizuri na kiangalia mazingira sijaacha vizuri sana. Ngoja niwahi nyumbani. Karibu bwana, hapa kwako hata ukilala. Nikamwambia usijali. Ngoja niwahi. Simu yangu inaita, uko wapi? Nikamwambia niko nakuja. Nimekuja huku kuangalia.
Ambayo yule mwanaume ambaye shemeji yako.
Yaani shemeji yangu anipigia simu. Ananiambia uko wapi? Nikamwambia nimekuja dukani kununua mazagazaga ya kupika. Usijali, mimi sishakula kule. Nikamwambia lazima ule leo chakula changu na utaondoka. Kwa nini? Nimekumisi kulala na wewe. Sawa. Ukiachilia huku sasa nimemwacha dadangu ana nini? Anafurukuta, lakini bado ile hali bado haijawa zaili kabisa. Nikatoka nikapanda gari mpaka nyumbani. Kawai nini, kabeba zagazaga kidogo pale. Ndio na nini nikasema kama kupika nimechelewa basi tule hizi sausage. Tukawa tunakula huku tunafurahi. Kidogo simu ya mke wake inaingia. Hajaipokea, mimi nikamwambia bwana achana nayo, atakwambia uwahi nyumbani, mimi sitaki bwana, mimi silo kukaa na wewe. Amna usifanye ngoja nipokelee. Nikamwambia usinikasirishe. Nitakasirika. Basi usichukie bwana. Nini na tukaanza masiara nini, mengine akaendelea. Huku tunakuja kupata taarifa sasa. Bwana, dadako mgonjwa yuko hospitali, mgonjwa. Huyu naye anastuka. Masaa yashapita hapo. Ndio mimi napokea simu ya mtu anambia dada yako yuko hospitali anaumwa. Nafika kustuka, dadangu anaumwa.
Shida nini? Njoo hospitali hapa. Sawa, nikaacha mambo yangu, tukaacha tukaenda. Kwenda pale tunaambiwa bwana huyu amepewa sumu. Amepewa sumu? Hiyo sumu ilikuwaje? Watoto wakaja pale, mama mdogo, mama naumwa, mama naumwa, poleni msijali. Nakaa nao ili kuwaziba wasiseme, maana mimi ndio wa mwisho kuingia mle ndani, hakuna mtu mwingine yoyote ambaye alioingia mle ndani.
Dada wa kazi alikuwa yupo?
Dada kazi wakati huo kwa ashalala, kwa sababu on time yake anapika saa 12 chakula cha jioni tayari. Kwa sababu mimi na dada yangu tuna masiala yetu, ingia jikoni upike. Kwa kile chakula cha mfanyakazi walikula watoto na mume wake alikula pia. Kwa saa 12 ilipofika akamaliza mambo yake akaingia chumbani kwake, akawa na habari nyingine. Kwa wakati mimi naenda pale, dada kazi yuko ndani. Kwa hiyo mahospitali pale wamefanya hivyo, yaani wamechelewa kidogo, dada amekata roho. Watoto wanalia, mume analia, mimi tena ndo pale pale machozi yananitoka. Nasikitika dada yangu hivi na hivi, shemeji ananiambia usijali, mipango ya Mungu lakini atajulikana tu. Nikamwambia hamna. Kwa nini dadangu kafanywa hivi? Mimi sijapenda. Kwa nini? Ana roho gani nani? Ana kisasi naye gani huyu alomuua hivi? Yani ile kama mtu mwenye uchungu kabisa, ninaumia. Shemeji ananishika, ambia usijali, tapoa, itapita na atajulikana, atakamatwa. Mimi nasa nifanye na vibe, hasa ile vibe yangu anachukua, tunarudi nyumbani kwanza. Watoto nao wakachukua dada kazi wakarudi nyumbani. Nikakaa na huzuni ndani ya siku mbili. Kwa sababu yani ukitaka ni usijulikane, ungana nao. Kwa sababu si wewe ukani umefiwa fucheke? Hapana. Nikaa na mimi na huzuni kama walivyokuwa wao.
Kujutia baada ya kufanya maamuzi kama hayo na ukaona kweli amefariki dada?
Kujutia bado. Yaani sikujutia kabisa, kwa sababu nguvu ya mapenzi iko ndani yangu. Yaani bado mwanaume ni yani nampenda, yani kama roho yangu. Yaani kama akitoka tu yeye roho yangu imetoka. Kwa hiyo bado kwanza pale kumpoteza dada yangu siku mbili tatu nikaona kama nina uafadhali wa nina huru kuwa naye masaa 24 mwanaume. Ila kadri ninavyozidi kuwa mimi nikawa napata changamoto sana ya mapenzi. Kwa sababu kumbe ukiwa naye karibu kuna changamoto yake, na ukiwa naye mbali kuna raha yake na changamoto yake. Hasa kadri nilivyokuwa nazidi kuwa naye karibu, changamoto nilikuwa naziona. Hasa najutia kwa nini nilimuoa dada? Kwa nini dadangu asingebaki tukawa tu hivi hivi wawili wawili? Mwanaume akawa na changamoto muda wote. Tuko pale nini? Hasa mimi nikawa ile sababu nishawajua wanaume, hasa nataka sasa kutoka hapa kwenda sehemu nyingine.
Kwa ina maana baada ya kufariki dada yako wewe ndo kaa sasa mke wa mume wa dada yako.
Nilikuwa mke lakini sikuwa kihivyo kwa sababu familia ingenichukuliaje. Bado ni maficho sana kwa sababu hata watoto pia bado hatukuweka wazi. Tukienda pale mama mdogo, baba hivyo. Kwa hata kama nikienda pale kwake nilikuwa nataka kulala usiku sana, mimi naingia chumbani kwake. Na usiku sana yeye ananifuata mimi. Au sometimes mimi nalala na watoto, afu nawatoroka sana watoto usiku. Kwa hiyo ilivyozidi kwenda watoto kawa yule dada kazi akawa kama halipwi mshahara kwa sababu mwanamke ndio alikuwa anafanya kazi. Kwa hiyo nikamwambia dada kazi basi sawa, kwa sababu bosi ameshafariki na dada ameshafariki. Haina haja sasa wewe kuangalia hapo, mimi nitakuwepo, nitakuwa naangalia watoto kwa sababu mimi sifanyi kazi, usijali, nenda nyumbani. Ah, dada sio nini, nishamzoea, nishawazoea. Nikamwambia usijali, nitakuwa nakuja kwa sababu hapa ni nyumbani, nitakuwa nakuja kusalimia. Basi sawa, akawa ameondoka. Sasa nikaanza sasa kumbana na changamoto za watoto. Kwa sababu yule mwingine miaka 3, huyu mwingine miaka 5. Watu wanahitaji kufuliwa, wanahitaji kupikiwa, masaa 24 kuangaliwa. Na ukiangalia mimi sina hata mtoto hata mmoja. Kwa hiyo changamoto zilianza hapo. Mdogo, mama mdogo, mama mdogo, mama mdogo, chooni, yani hivi, yani sasa sometimes mpaka kichwa changu kinaniuma, afu au sometimes niko na baba yao pale, mimi nimelala nao, yani hodi masaa 24, nikawa nachukia sana, namwambia mume wangu inabidi hao wapeleke kwa bibi yao ambao ni nani? Mzaa baba yao. Kwa nini si wanetu, si wanao? Nikamwambia Nataka uwapeleke kwa bibi yako. Kwani wewe huna mama? Kampelekee mama yako akae naye. Mimi yaani nachanganyikiwa nikiwa nao. Sina hata mtoto hata mmoja, sijui mambo ya ulezi. Mara hii tena watoto wawili wote wanisumbua kichwa. Mimi sitaki. Nikaanza sasa kununa. Na yule mwanaume hapendi mimi nikasirike. Anawapenda watoto zake ila
Ina maana na yeye kumbe alikupenda sana kama wewe ulivyompenda.
yeah, tulipendana wote wawili kwa sababu ukiangalia mimi nilimpenda kwa sababu ndo mwanaume wa kwanza kunitoa usichana. Na yeye ni wani akasema hey, kumbe ndo wanawake nao kwa hivi yani bado sababu dadangu mimi alianza kuruka mapema. Kwa hiyo shemeji hakumkuta vile, ila kwa mimi alivyonikuta vile, kwa hiyo tukawa tunaiva sana, mapenzi yakawa ya moto. Kwa hiyo nilivyomwambia vile, siku mbili tatu tukawa mimi siongei, hajanipa jibu, ila basi sawa. Baada ya siku tatu hivi akasema mimi nataka niwapeleke watoto nyumbani. Nikamwambia mpigie mama simu aje kuwafuata. Kitendo cha kusema utoke hapa kwenu, hapa wewe uende kwenu, sijui unarudi lini. Na mimi kukaa peke yangu sitotaka. Kwa wapigie mama simu aje kuwafuata. Ah, mama sijui kupanda panda gari masaa hivi. Ah. Kwani hamna ndugu yako nyingine yote? Muite aje kuwachukua. Basi akapiga simu nyumbani, mama wajukuu wamekumisi. Jamani mimi nimewamisi. Kama unavyojua mabibi tena. Walete, hamna bwana, mtume dogo hapo aje kuwachukua. Mimi napeka Mbezi. Kwa hapo Mbezi, dogo nimkute Mbezi hapo. Ah, kwa nini? Nikamwambia mama mishe mingi nini hivi na harakati nakimbizana nazo. Basi siku ya nne yake tukavaisha vizuri wadogo nini nini, tukawapa zawadi kibao. Nikamwambia jamani mnaenda kwa bibi eh? Kwa bibi akawa anafurahi na jamani kweli nimemiss, kila siku naongea naye kwenye simu. Basi sawa, tukatoka pale wote pamoja mpaka Mbezi. Mbezi tukamkabidhi yule dogo, dogo akawachukua mpaka kwa bibi yao. Hapo sasa ndio ikawa furaha ya mapenzi inaongezeka. Na kadri ninavyozidi kukaa na yule mwanaume nikawa naona madhaifu yake. Kwa inavyozidi kukaa na mwanaume madhaifu yake yanavyozidi kuja, nazidi kumtamani mwanaume mwingine na mwingine tena. Kwa sasa huyu namuona kama hafai. Akawa na mimi nabadilika, jeuli nini.
Madhaifu gani ambayo ulikuwa unayaona kwa mwanaume wako ambaye ni shemeji yako?
Cha kwanza ana pesa. Na mimi nishakuwa mwanamke binti, nahitaji kusuka, masaa 24 nahitaji kuvaa. Kwa hiyo sasa nikaa namuona huyu mwanaume, mbona hivi? Dada alikuwa anakaa naye gani? Alikuwa anakaa naye vipi? Mbona abebeki? Yaani chakula labda mimi ndo hela zangu zile, mimi ndo nifanya mambo harakati za kula, mambo ya nini? Hapana. Sitaki. Kwa sababu mimi hata chumba chonipangia ni hela ya dada yangu. Mimi dada yangu alikuwa anafanya kazi, yani kiwanda kinamlipa. Sina naelewa. Kwa hiyo nikawa natongozwa na wanaume wengine. Kwa kadri ninavyozidi kuwa mimi nakuwa nafanyia ujeuri.